Yes, hello, hello, welcome. Ndugu zangu, nataka kuongea juu ya siasa kidogo. Kwa huyu jamaa ameniudhi sana, nampenda lakini ameniudhi sana. Kwa wale wafuasi wangu wa Kamba usikasirike bila nitaongea, lakini ameniudhi sana, lazima niseme. Huyu jamaa anaita Steve Kalonzo Musyoka, kweli ako na interest ya kukuwa president ya Kenya? Swali ya kwanza ni hiyo, kwa sababu ameniudhi kwa sababu ya vitendo zake. Ako ready kukuwa president ya Kenya? Je, anataka president ya Kenya really? The way ana behave, bila anakaa ni mtu unaona ni candidate anaweza simama 2027. Tuongee tu fact. Na waomba wale ambao wata watch hii video au wata watch hii audio, weka comment zako pale nisome nisikie. Je, Kalonzo ako ready kukuwa president ya Kenya? Kalonzo ako ready kusimama kuwa president ya Kenya? Kalonzo anajipanga kweli? Nasema haya au nauliza haya kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitendo yake, bila na behave, bila naongea, bila nafanya vitu. Sahii Kalonzo angekuwa ako serious, yeye ndio sahii angekuwa anakosoa hii serikali mbaya sana. Sahii Kalonzo angekuwa anakosoa serikali vibaya sana usiku na mchana. Serikali akifanya hii anaongea, serikali akisema hii anaongea, serikali akisema hii anaongea. Sahii angekuwa anatoa mistake ya hii serikali vibaya sana. Si mambo ya Kalonzo kwenda kumaandamana ya maloya, hako kwa barabara na maandamano ya maloya. Hiyo ni ujinga, hiyo ni kumbafu, hiyo ni bullshit, hiyo ni utoto. Hiyo awaachia akina nani Junior ya Machakos. Kalonzo sahii angekuwa anakosoa serikali vibaya, alikuwa ana monitor hii serikali vibaya sana, kwa sababu anataka kusema president. So Kalonzo anawachia Raila ambao ako 89 years, mzee kongwe, ndio anaanza kukosoa serikali. Raila amezeeka, ndio anakosoa serikali. Kalonzo, you are too young, unaweza kukosoa serikali na hutaki kuongea. Ya pili, sahii unaona mzee 89 years Raila Amolo Odinga anakuludu watu kwa ODM, anaangalia new members, vijana wako na moto, wanaingiza kwa chama yake. Sahii registration, kuregister kuingia kwa ODM yaanza kitambo. Mzee wa 90 years ameshafikiria hiyo kuongeza wafuasi wake kwa chama. Kalonzo yeye kazi yake ni kulala tu. Kalonzo yeye kazi yake ni kuandamana ya maloya. Kalonzo, ukweli uko ready kuwa president? Ukweli unataka president? Eh? Mzee ndio sahii anazunguka, mzee 90 years, 80 years. Wewe uko wapi? Unafaa hii serikali ndio Kalonzo angekuwa anakosoa kabisa. Unajua Kalonzo amenikosea kama Joe bila nikosea. Joe nilijua Joe ndio itakuwa the next kingpin ya ODM. Joe after kura, Joe akapotea mitini, Joe akapotea Mombasini, Joe akapotea baharini mpaka leo. Na bila alikuwa na sauti mzuri kuchukua hiyo kingpin ya ODM. Kalonzo mwenyewe ndio hii sasa. Kalonzo, uko ready kweli kukuwa president ya Kenya? Unataka kweli? Wewe bila unabehave unakaa kama pastor.